Kujeni, kujeni, kujeni. Wandayi, ngoja tu, ngoja tu. Kuja tu hapa juu.
Halo.
Weke na
Ai baba yao. Halo. Azimio Tibim.
Haya, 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 haya.
Azimio Tibim.
Sasa hapa Nairobi, hapa tuko na wabunge 13. Hapa Kibra ni ODM, Lang'ata ODM, Dagoretti North ODM, Westlands ODM, Mathare, Starehe Jubilee, Starehe, Embakasi West Jubilee, Ruaraka, Makadara, Kibra, Embakasi East, Embakasi South, Azimio, Kamkunji, Azimio. Tuko na wabunge wote na senator ODM, women rep ODM. Sisi tunataka kusema namna hii kwa siasa ambazo zinaendelea. Mwenje ndiye amekuja juzi na Orero. Mimi naenda tamu ya pili, Oluoch tamu ya pili, Adek tatu, Adek tatu. Tunataka kusema hivi kwa sababu Mwenje ndiye ametujoin sasa na tumemkaribisha kwa Azimio. Sisi tunasema hivi, Mwenje na wale wengine tuko hapa, sisi Raila akisema left ni left, hakuna kupinga hiyo. Akisema right, akisema backward, akisema forward, sisi tunatii kiongozi wetu. Vile ametuambia tungoje Supreme Court, tutangoja hapo. Watu wa Nairobi na Kibra, asanteni kuchagua Azimio na kupatia Raila Amolo Odinga kura zote Nairobi. Yeye ndiye aliongoza Nairobi. Hebu tujipigie makofi kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Na kwa niaba ya chama yetu ODM nawashukuru Azimio, tunawashukuru. Tunataka kusema tu mambo moja. Tulikuwa hapa 2017 wakasema tutapisha, tuliapisha ama tukuapisha? Hata mimi si nilibebwa, si nilibebwa, Kajwang' huyo alibebwa, na sasa Orero hajabebwa, Mwenje hajabebwa, hao ndio wanafaa kubebwa sasa, si ndio? Hao hawajaibebwa, si ndio? Hawajawekwa kwa Land Rover. Sasa wanataka kufanya training ya kuwekwa kwa Land Rover, waende na tiaga, si ndio? Sisi tunasema hivi, tunaheshimu mahakama, tunaheshimu uamuzi, lakini tunataka haki itendeke, si ndio? Nairobi hapa sisi ndio tunaongoza kwa kura. MCAs wa Azimio wako kama 50 out of 85. Hao ndio wanaongoza, tutakuwa na majority na tutakuwa na speaker. Kwa bunge sisi ndio tunaongoza hapa Nairobi. Tunaongoza hapa Nairobi. Nataka kuhakikishia hapa hakuna mtu atanunuliwa. Hapa hakuna, hapa. Na mtoto akinunuliwa weka tairi. Si ndio hiyo? Raila ndiye ametupatia support, ametupatia watu wakatupigia kura. Leo hii tunamheshimu. Sasa sisi tutasimama na yeye 100% kuona kwamba tutasimama na yeye. Nataka kila mtu aweke mkono wake juu mbele ya wazee waone hiyo ndio tunasema. Mnakubali hiyo? Mnatuunga mkono? Tutatembea pamoja. Basi vile Chief Justice amesema tuwe na utulivu, tungojee Supreme, alafu baada ya Supreme sasa tusikie matokeo iko vipi. Hapa Nairobi ni Azimio. Nairobi ni na Azimio inawezekana. Tumekuwa na baba, ujumbe wake itapewa na Mheshimiwa Wandayi ambaye ni director wetu wa political hapo katika chama na ni kiongozi tunamheshimu. Nataka sisi wote tuseme namna hii, wale wa Ugenya, sijui njaa gani nasumbuaga watu wetu. Huyu mtu wa Ugenya huyu anaitwa ni wakili kama wakina Kajwang'. Hawa mawakili sio na njaa namna gani? Sisi mawakili hatuna njaa, lakini Chief Justice ako hapa. Ochieng ashindwe ama asishindwe? Ashindwe ama asishindwe? Huyo mtu ni mkumbavu sana. Hauwezi chaguliwa ukitumia jina Raila alafu wiki mbili hata haujaapishwa. Yeye ni MP elect. Haujaapishwa umeenda. Hata kama ni msichana umetuni leo saa 4 alafu nakula saa 8. Inaingia kweli? Inaingia kweli? Unatune msichana saa 4 unakula saa 5. Inawezekana kweli?
Wewe ni msichana mzuri kweli. Karibu Wandayi. Wandayi. Oh, kuna mama yetu kutoka Rift Valley.
Asante sana. Azimio. Azimio. Mimi naitwa Jalango. Nataka nimesimama hapa leo tu niwaonyeshe kwamba baba ni nationalist. Anapendwa na watu wote Kenya mzima. Mimi ninaitwa Evelyn Koech. Tumekuwa na baba tukiwa na huyu tangu 2005 tukianza ODM. Nataka tu niwaambie kwamba huyu ni kiongozi shujaa, kiongozi ambao atabadilisha Kenya, na sio Kenya peke yake, ni Afrika mzima. Ile aibu tumekuwa tukipata na wazungu itakuja kuishia baba akishika kiti. Kwa hivyo hii siku 7 inakuja, tuzidi kuomba. Kama huko unaomba ufanye nini? Sababu gani? Shetani hataki mema iendelee. Shetani hataki mema iendelee, anajaribu. Lakini tutasimama tukisema haiwezekani. Azimio, barikiwe sana.
Huyu ni mama wetu kutoka hapa Westlands, ni wa chama cha ODM. Mnamkaribisha, mkaribishi? Weke mkono, weka mkono wa chama. Weke na Ezekiel DJ.
Hello.
Ai baba yao.
Hello.
Haya, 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 haya. Wana Kibera oye! Oye! Mimi nitasema machache sana. Lakini la kwanza kabisa nataka nikubaliane na wenzangu ambao wamenena mbele yangu. La pili ni wakushukuru wananchi wa Kibra wote kwa kuchagua rafiki yangu Mwalimu Orero. Mjipigie makofi wana Kibera, kwa sababu siku ya leo tuko na muda mchache, tunaelekea Kakamega na wengine wetu wanaelekea Mombasa. Kesho tuko na mchujo. Wamezoea kutuiba sawa sawa. Hii ya kesho hawataweza. Hii ya kesho tutaonyesha ya kwamba ODM ndiyo inawika pembe zote nchini ya Kenya, kutoka pwani hadi Western Kenya. La tatu, kuna yule kijana alikuwa anapata msiba. Ako wapi? Yule kijana mtoto wake aliingia kwa kisima kwa makosa. Tusisahau mambo yake. Kuja haraka haraka alafu tuendelee. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Okay, fine. Thank you, thank you. Chukua hiyo. Haya. Haya, sawa sawa. Tutahakikisha kwamba amesafiri aenda nyumbani na azike mtoto kwa njia inawezekana, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mwanajeshi wa baba. Sisi wanajeshi wa baba tunapendana, si namna hiyo? La tatu, Bwana TJ Kajwang' aliongea hapa. Mimi kwa maoni yangu, hata tukitarajia matokeo ya Supreme Court, the DCI should move in with speed and carry out investigations on Bwana Chebukati. If you go to the penal code, Bwana TJ, in the penal code, there are more than enough offenses. There are more than enough offenses. Wacha kuje, wacha kuje, wacha kuje. Wacha kuje. We have more than enough offenses under the penal code for which Bwana Chebukati can be charged in a court of law. That should not wait for the Supreme Court declaration on the 5th. First and foremost, it has now been established there's something called willful negligence. And there's also something called falsifying official documents. Ni wazi ya kwamba Bwana Chebukati aliprint extra forms. Hiyo ni wazi. Extra forms of presidential results transmission. There is no reason why the DCI and the DPP should not move with speed And arraign Chebukati in a court of law. That cannot wait for the Supreme Court decision. It is also on record that Chebukati willfully, willfully, willfully falsified the ballot papers for Mombasa and Kakamega and other constituencies in West Pokot. Under the penal code, there are enough offenses for which Chebukati should be taken to court. We are therefore demanding, tunataka ya kwamba Bwana Chebukati afikishwe mahakamani hata kabla ya siku ya tarehe 5 mwezi wa 9. Kwa sababu hii ukora wa wizi wa kura lazima wakati huu ufike kikomo. Lazima wakati huu ifike kikomo, na lazima wenye wamepatikana na kosa wawe held to account. And the first person that must be held to account is none other than Chebukati. None other than Chebukati. Ikiwa wewe ni kiongozi, wewe ni mwenyekiti wa tume, na wanatume wenzako wanne wamekuacha, umebaki na wawili, inamaanisha ya kwamba wewe hauna uwezo wa kuongoza chochote. Kwa hivyo Bwana Chebukati must not wait for us to chuck him out. He must leave without any further delay. La mwisho, tulikuwa na baba kule kanisani leo asubuhi, na amekimbia mahali pengine kutatua mambo mengine ya dharura, na amesema watu wa Kibera ako na nyinyi, ako na nyinyi pamoja na Mwalimu Orero. Kwa hivyo wangapi wamepokea salamu ya baba? Wangapi? Wangapi?